Alhamdulillahi alqail walfajri wa layalin ashr. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Maneno yangu machache sana, tuko mwishoni mwa mwezi wa Dhulqaada, mbeleni hapa tunakwenda kuupokea mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu awatakabalie ibada wetu mahujaji wote walioenda huko, na watakapoanza ibada yao basi iweze kutakabaliwa. Nimeanza na aya ya Mwenyezi Mungu inasema walfajri wa layalin ashri. Na ndio maneno yangu ataishia hapo. Nimpe Sheikh Abdul Hamid ampe Shaarawi amsimamishe kadhi moja kwa moja. Mungu anaapa na wakati wa alfajiri, lakini hakuishia hapo, akayaapia masiku 10 yaliyoko mbele yetu, akasema walayalin ashri. Utaona mfundi wa Mungu hakusema walayali alafu ikaja ala ashri, walayalin nakiratun litadhimi ma'a tabjili watafkhimi, kwamba Mungu anasema hivi, hayo masiku 10 yakikufikieni ni masiku matukufu mno, hamtaki kuyafanyia mchezo ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaifasiri aya hii kupitia turuq Ibn Abbas akasema, ma min ayamin ahabbu ila Allah al-amalu salihu fiha min hadhi ayami al-ashri dhul-hijja, hakuna masiku ambayo Muislamu ukifanya amali ya kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali hiyo Mungu anapendezwa nayo zaidi kuliko masiku mangapi? 10 ya Dhul-Hijja. Kwa hiyo mtashangaa masiku hayo 10 yakiingia, wewe Muislamu unayafanyia mchezo. Na mwisho nimalizie na maneno yangu. Tabia ya kusubiri ng'ombe za Uturuki kwenye dini hakuna. Kila mmoja afanye maandalizi ya kuchinja. Kama niliyasema juzi na yeye nirudie. Maana nafikia hatua tunawasumbua mpaka viongozi wetu. Yeye ni mtu, yeye ni muumini wa kila msikiti. Ni muumini Kasingirima. Kwa siku shekhe unakuta familia yake ana nyama kilo 15. Wewe nyama kilo 15 peke yako. Hamna watu wengine wenye kuhitaji. Sasa unakuta mtu paka hamsemeshi mtu na matusi juu. Chinja na wewe mbuzi ni haki ya kila Muislamu. Swala la kuchinja ni wajibu kwa kila Muislamu. Tunaelewana vizuri? Wala hii sunna hakuwekewa Mturuki wala Muomani. Sasa bado kuna siku ziko mbele hapa. Kila mmoja afanye maandalizi ya chinje. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.